Sasa nimkaribishe MrishoMpoto kaka yetu kwa ajili ya kutupa burudani iliyoandaliwa rasmi mahususi kwa ajili ya shughuli hii ya leo, ambayo nataka nione wanawake wote tukipiga vigelegele, makofi mengi mengi kwa EOTF.
Mwandale, shule vyombo anaosha nani?
Karibu Mrisho.
Mwandale, nenda kaniandalie chai sasa hivi, sasa hivi.
Mwandale, huu sio muda wa chai, muda wa kwenda shamba saizi, kwenda kufukuza ndege. Wewe vipi?
Mwandale, unaenda wapi eh? Mwandale, hebu piga deki. Huu sio muda kwenda shule.
Kaoshe vyombo bwana.
Mwandale.
Mwandale.
Ni Mwandale.
Mwandale.
Mwandale kaoshe vyombo vipi jamani?
Mwandale. Mwandale, mimi
Mwandale.
Mwandale.
Wewe Mwandale.
chai, chai.
Mwandale.
Oho, bwana Mapesa.
Ala, kwema.
Karibu bwana.
Ah, leta habari.
Ndio bwana. Habari gani bwana?
Ah, kama unavyoziona.
Naona umekuja na muda.
Na nimekuja kweli, simuona mzigo.
Eh?
Yaani unahesabu mwenyewe.
Wametimia ng'ombe 400 wale?
Nakwambiaje, ndio maana nimekuja nao mwenye zaidi waone, waangalie vizuri.
Kweli wewe ukosei bwana.
Hapo ni wewe tu kunikabidhi binti.
Mama Mwandale, Njoo mke wangu.
Baba. Ehe.
Njoo mke wangu.
Mume, we vipi?
Sasa mama,
Hebu simama. Niambie sasa mume wangu.
mke wangu, sasa neema imetudondokea.
Neema tena?
Tushapata shortcut. Tazama ng'ombe wale wako 400 wale.
Wa nani?
400 wa kwetu wale tumeletewa sisi.
Wewe usinitanie wewe. Mume wangu mimi ninachokukubariki siku moja hujawahi niangusha. 400.
Tumehewa wale ng'ombe 400. Sasa anachotaka mzee Mapesa,
Ndio.
tumpe Mwandale akakae naye kwake, awe anamsaidia saidia kazi. Si unajua mkewe alifariki? Si ndivyo hivyo eh?
Barabara.
Sijakuelewa vizuri.
Wale ng'ombe 400 wale wote ni wa kwetu, anatupa sisi. Ili ombi lake anataka Mwandale akakae naye nyumbani kwake, awe anamsaidia saidia kazi. Mkewe amefariki, sasa hana mtu wa kuishi naye.
Na shule?
Shule wanataka kunikorofisha hapa mimi. Wanataka mnisubiri uanze sasa hivi uko shule ya msingi. Eh? Aende sekondari mpaka sijui chuo. Mimi natupa pesa zangu tu muda wote. Wakati neema ishakuja ng'ombe 400 wale, mimi nikatae.
Ba Mwandale, tusitaniane hapa. Kwenye swala la shule kwa mtoto sio kweli. Huyu shule anaenda. Hilo la kwanza. La pili, mume wangu tutafakari mimi na wewe kwa pamoja. Wewe Ngumbalo, mimi mama Ngumbalo, na mtoto naye Ngumbalo. Kweli jamani? Ah, kweli? Sio kweli. Shule huyu anaenda.
Wewe unanipanda mimi kichwani eh? Unanipanda mimi kichwani, mwanamume nani humu? Sasa mimi nasema hivi, huyo atakwenda kwa mzee Mapesa na mimi siwezi kuacha ng'ombe 400. Utaondoka wewe kama utaki. Sawa? Bwana, mzee mwenzangu, sio na wasiwasi.
Naam, naam.
Mimi ndio baba na ndio mnaongoza familia hii.
Sawa sawa. Na mimi nataka nikwambie hapo hapo kwamba baba siku ndio kupunguzwa kila kitu.
Ewa. Ndio.
Sasa sikiliza, mimi niko pale kijiweni nakusubiria wewe.
Sawa. Wewe sio na mashaka.
Maliza kila kitu kaka.
Tumeshamaliza bwana.
Ng'ombe wote wako hao.
Hana tabu bwana.
Usijali.
Haya bwana. Sasa tafadhali sana naomba unielewe. Kama mnadanganyana huko sijui kwenye makongamano yenu, sijui mikutano, hapa nyumbani kwangu mimi.
Ba Mwandale, nisikilize mume wangu. Hata kama basi ndo shule mtoto hajaenda, hebu tumuonee huruma hata uko upande wa leba basi. Wanakufa hawa siku hizi, kujifungua kwenye umri mdogo jamani. Kweli mume wangu huko nako hujawaza?
Wewe unamkufuru Mungu sasa wewe. Wewe una matatizo wewe. Wewe nimekuoa ukiwa na miaka 14 na umemzaa huyu Mwandale. Mbona ukufa? Mbona ukufa?
Mume wangu ilikuwa bahati tu hiyo kwangu. Lakini sasa hivi wanakufa kila siku na tunasikia. Mume wangu.
Wewe sasa mimi nasema hivi, hii kauli ya mwisho. Huyu ataolewa na mzee Mapesa na ng'ombe 400 mimi nitachukua. Nimemaliza. Msinipangie masharti hapa mimi nyumbani kwangu. Bao, una adabu wewe.
Mume wangu unanikosea lakini
Wewe kata makofi mimi. Mbavu.
mume wangu lakini.
Toka hapa mumeo nani wewe?
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yananikuta haya. Kwa nini mimi? Shule niliambiwa mimi Rais Samia wa kesho. Tulia Soni anayefuata, eti ndoto zangu ziishie hapa. Kwa nini mimi?
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yananikuta haya. Kwa nini mimi? Shule niliambiwa mimi Rais Samia wa kesho. Tulia Ackson anayefuata, eti ndoto zangu ziishie hapa. Kwa nini mimi?
Mwandale. Mwandale. Unalia? Unalia? Ah. Mwanamke leo analia, mtoto wa kike leo analia. Kwenye serikali hii inayoongozwa na mwanamama jemedali mwanamke, unalia. Wewe si umesema shuleni umeambiwa wewe ndio Samia anayefuata? Si umeambiwa wewe ndio Tulia Ackson anayefuata? Sasa wakikusikia unalia? Eh? Je, wakikusikia unalia? Wewe si umesema ndio role model wao wewe? Mtoto wa kike alii. Umetajiwa ng'ombe tu leo unalia. Wakikusimulia kesi zao walivyopambana wakafika hapo walipo. Mtoto wa kike alii, hizo sasa za kulia. EOTF wako hapa. Shule Kibaha iko pale. Unashindwa kupita kizuizi kidogo kama kile, kamba ndogo kama ile, ili uweze ukatimize ndoto yako. Hebu tazama mkono wako wa kushoto, kuna nani? Tazama mkono wako wa kushoto. Samia unamtaka ndio huyo hapo. Mama Hussein Mwinyi ndio huyo hapo. Mama Mkapa ndio huyo hapo. Tazama kulia kwako. Tazama mkono wako wa kulia. Hawa wote wapambanaji, wanawake wapambanaji, wamepambana, wamesimama. Viongozi wote wako hapa. Mabalozi wako hapa. Mwandale unalia, acha kulia. Hebu jikague vizuri, angalia ile si kamba tu, unashindwa kuvuka pale. Eh? Mfuko wa fursa sawa kwa wote upo. Shule Kibaha kama unataka kusoma utaenda kusoma, ipo. Lazima mapinduzi yaliyofanyika yasirudi nyuma. Umesikia? Haya, jikague, weka sketi yako vizuri. Weka soksi zako vizuri. Kora lako angalia, madaftari sawa sawa, kalamu viko vizuri. Haya, nenda. Nenda kavuke pale. Nenda. Inuka, inuka, inuka. Inuka, watu hawajaribu mara moja. Rudi nyuma, rudi nyuma, jipange. Rudi nyuma, jipange. Jipange vizuri, chomekea vizuri, angalia vizuri. Nenda! Nenda Mwandale, nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Inuka. Watu hawaanguki mara moja wewe Mwandale. Watu hawaanguki mara moja, wanaanguka zaidi ya mara moja. Huwezi kuwadhalilisha kina mama leo wewe. Mwanamke arudi nyuma hata siku moja. Nenda, nenda mara tatu. Nenda, nenda, nenda. Nenda. Inuka, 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 inuka. Inawezekana socks hazijakaa sawa sawa. Pandisha socks vizuri. Hatulii sasa wewe. Watu walisema hawezi, maajabu wameyafanya umeona? Eh? Maajabu aliyofanya Samia umeona? Tuzo za heshima amepata ndani ya mwaka mmoja. Nchi nenda kule mbele. Nenda, nenda, nenda. Nenda.
Mimi ndo Mwandale. Je, mnanikumbuka? Mimi ndiye yule niliyepitia magumu. Nilidondoka mara nyingi, nilidondoka sana, lakini sikuwahi kukata tamaa. Sasa ni mwanasheria, ni mtetezi wa haki za watoto na unyanyasaji wa kijinsia. Leo ni miaka 25 ya mfuko huu.
Shuhudia kwamba mimi ni mazao ya mfuko huu. Lakini katika maisha yangu yote sitokubali na sitoweza kuacha vitendo kama vile anavyofanya baba yangu. Sitokubali kabisa, sitofumbia macho. Na hakikisha kabisa kwamba nitasimamia, nitatekeleza kila kitu.
Tupige makofi kina mama. Pa. Ah, sio hayo, sio hayo, sio hayo. Makofi ya ushindi ni moja moja. Pa. Inawezekana. Inawezekana. Angekata tamaa asingeweza kuvuka. Alianguka akainuka. Alianguka akainuka. Alianguka akainuka. Niwaombe mtoe shuhuda za safari zenu za maisha. Wasimulieni mabinti leo mmefikaje hapo mlipo. Hamjafika hapo kwa bahati mbaya. Na nataka niwaambie, EOTF peke yao hawawezi kufanya mengi, lakini tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuleta maajabu kama yoleta rais wetu Samia.
Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
Mtoto achagui kuwa yatima.
Tuimbe pamoja wakina mama. Siku zote watoto hatuna upande. Tunaimba pamoja jamani. Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
EOTF peke yetu tutafanya machache.
Kwa pamoja tutafanya mengi,
Kwa pamoja tutafanya mengi. Tuwe namna hii.
Peke yetu tutafanya machache.
ila kwa pamoja tutafanya mengi. Tuimbe wote kina mama, tusimame jamani, vigelegele. Peperusha kanga yako juu mama. Twende na kina baba pia. Mloka chini, kwani mmekubali? Mmekubali watoto wanyanyasike?
Asante kina mama.
Tusimame wote pamoja. Twende.
Mtoto achagui.
Mwandale jamani ameweza kufikisha malengo yake kupitia sisi sote.
Watoto wachagui. Hapo.
Twende. Vigelegele vya kutosha jamani. Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
Naondoka.
Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
EOTF peke yetu tutafanya machache.
Ila kwa pamoja tutafanya mengi,
EOTF peke yetu tutafanya machache.
ila kwa pamoja tutafanya mengi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanyika hapa leo kushuhudia na kusherehekea kilele cha miaka 25, yaani Silver Jubilee ya EOTF. Kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa Equal Opportunities for All Trust Fund na wafanyakazi, nichukue nafasi hii kukushukuru kukubali mwaliko wetu wa kuja kuhitimisha kilele cha sherehe yetu ya kihistoria EOTF kutimiza miaka 25 ya kazi za kuwaiwezesha jamii ya Tanzania bara na visiwani kupiga vita umaskini, ujinga na maradhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Equal Opportunities for All Trust Fund ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoasisiwa Juni mwaka 97. Dhumuni kuu ni kuanzisha taasisi hii ni kusaidia serikali kuwawezesha na kuwakomboa wanawake na vijana wanaoishi katika mazingira duni kushiriki kikamilifu na ufanisi katika kutambua uwezo wao na kubaini kutumia rasilimali zilizopo ili kujiletea maendeleo yao ya kiuchumi, kielimu na kiafya, hivyo kuondoa umaskini Tanzania. Tunawashukuru sana na tunawasihi tuendelee kuwa pamoja katika kutoa msaada kwa kazi za EOTF baada ya miaka 25 na kuendeleza kazi zake. Kutoa ni moyo na sio utajiri.
Mimi mwenzenu nilijiunga na EOTF mwaka ule ule iliyoanzishwa mwaka 97, nikiwa kama mmoja wa bodi ya wadhamini, nikiwa kijana kisichana machachari sana, lakini nguvu ya kuingia ni maneno ya Mama Mkapa ambaye alinichukua kwenye gari yake, na nadhani Mungu alinifanya nizubae nikimbiwe ili niingie kwenye hiyo gari nikapate hiyo nguvu. Kwa hiyo nami ni mmoja wa wafaidika walioibuliwa na EOTF, na kweli EOTF ilinijengea uwezo. Tunatoa wito wa kushirikiana sana kama walivyosema hapa kikundi cha Mpoto, kwa pamoja tutafanya mengi kama tunavyoendelea kufanya, sababu serikali inafanya, taasisi za serikali zinafanya, taasisi za dini zinafanya. Sasa kwa pamoja tunaweza tukafanya mengi kwa Watanzania. Tukapandishe soksi kama alivyopandisha Mwandale, kama alivyopandisha akakaza sketi akaenda mbio mara tatu. Kwa hiyo na wewe kama mwanamke ukianguka mara moja usichoke, nenda anguka tena. Wote ndo tumepitia huko, unaanguka unanyanyuka, unaanguka unanyanyuka, hivyo mpaka unajua njia ya kupita. Kwa hiyo niwaombe sana mfanye hayo. EOTF hoi! Tunashukuru Jomba Mpoto na wenzio kwa kutuonesha story ya nani anaitwa Mwandale, ambaye karibu atutoe machozi. Tunawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, EOTF kazi iendelee.